Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalila wa la bakaytum kathira wama taladhadhtum bin nisa'i 'ala al-furushi wa la kharajtum ila as-su'udati taj'aruna ila Allah ta'ala fama ata ala ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallama yawmun ashaddu minhu ghattaw ru'usahum wa lahum khanin. Mtume aliwaambia maswahaba, alikuwa amekaa nao kama hivi. Ndio vilikuwa vikazi vya Mtume kama hivi. Kwenye majlisi ya Mtume, vikazi vya Mtume hamna kusemwa mtu, hakuna kusengenywa mtu, hakuna kutiwa ila mtu, hamna kutiwa doa mtu, hamna kutiwa aibu mtu, hamna kutajwa kwa vibaya mtu. Majlisi ya Mtume ilikuwa majlis haya wa waqar, ilikuwa majlisi ya haya, heshima, utulivu. Katajwa Mungu, katajwa Mtume, ametajwa mambo mema. Alafu leo wewe kama hujakaa kwenye majlisi ya lagha ya pumba uambiwe sio mjanja. Sio kweli bwana. Alipokuwa amekaa na maswahaba akamwambia hivi, lau taalamuna ma a'lam, lau mngejua yale ninayoyajua mimi Muhammad, la dhahiktum qalila wala bakaitum kathira, wallahi mngecheka kidogo tu, mngekuwa mnacheka kidogo, alafu mngelia sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu mafikirio ya huko mbele tunapokwenda. Riwaya nyingine Mtume anasema ana a'lamukum lillahi wa atqakum la, mimi kama kuna watu wanajua, Mtume anasema mimi najua zaidi kuliko mtu yoyote. Na kama kuna mcha Mungu anayemwogopa Mungu, Mtume anasema mimi mcha Mungu zaidi kuliko yoyote. Ana a'lamukum lillahi wa atqakum la, mimi ndiyo mcha Mungu zaidi na mimi ndio ninaogopa zaidi kumwogopa Mungu. Riwaya nyingine akasema ashaddukum khashya alamukum billahi ashaddukum khashya, alamukum billahi ashaddukum khashya. Unataka kumjua mtu ambaye kwamba mwenye elimu zaidi kuliko nyinyi, Mtume anasema huyu ana elimu, sio elimu ya kwenye vitabu. Inawezekana ukawa na elimu ya kwenye vitabu, Qur'ani, hadithi, lakini matendo yako inawezekana ukawa na elimu Qur'ani umehifadhi, hata wasio kwa Waislamu wanahifadhi Qur'ani sasa hivi. Umehifadhi kabisa. Wasio kwa Waislamu, Mayahudi na Manaswara wamehifadhi Qur'ani. Na hizo ummahatu vile vile wamezihifadhi, ummahatu sita, sio Bukhari, sio Muslim, vipo kichwani. Wapo wengi. Lakini utasema wao wana ilmu. Hamna ilmu. Mtume akasema a'lamukum billahi ashaddukum khashya, mwenye kumjua zaidi Mungu, mwenye ilmu zaidi anayemwogopa Mungu. Kama utakuwa na ilmu, umesoma, una makaratasi yako, una maveti yako, una makaratasi yako, umesoma mpaka dokta, umesoma sijui nini sijui, vyeti aina tofauti, rangi tofauti, kama humwogopi Mungu, haina haja elimu hiyo. Ina maana gani? Haina faida yote. Kumwogopa Mungu ndo kila kitu. Ukiwa na mali, ukiwa na ilmu, soma utakavyosoma, humwogopi Mungu, wewe na elimu yako huna maana. Bora huyo anayemwogopa Mungu, anayeswali swala zake na anamwogopa Mungu, bora huyo. Asa elimu na faida gani kama humwogopi Mungu? Ikiwa wewe muongo una elimu, wewe mzinzi una elimu, wewe unachukua wake za watu una elimu, wewe unawasengenya watu una elimu, wewe mfitinishaji una elimu, namam fatan una elimu, ina faida gani? Haina faida. Si ndio wa kwanza watakaoingia motoni hao? Watakaoingia motoni ndio hao wenye elimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao ndio ilibidi wawe viongozi, khutaba'un nas, khutabaul fitna. Mtume amesema hivyo. Wanawahutubia watu lakini kumbe wao wanayafanya tofauti na wao. Haina faida hiyo elimu kabisa. Yu'ta birrajuli yawm alqiyamati fayulqa fi an-nar fatandaliqu aqtabu batnihi fayaduru bihi kama yaduru alhimaru birraha fajtami'u ilayhi ahlu an-nar fayaquluna ya fulan malak alam takun ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar. Nani ni mwanachuoni mwenye Mtume anasema kwenye hadithi ya Mtume, atachukuliwa atatumbukizwa ndani ya moto, yatatoka mautumbo yake ya ndani, yatazunguka mule ndani ya moto. Watu watamuuliza, wewe ulikuwa unaamrisha mema unakataza mabaya? Sema yeye ndio kweli, mimi kwa hivyo nina elimu. Nilikuwa naamrisha mema ninakataza mabaya, lakini nilikuwa naamrisha mema siyafanya, nilikuwa nakataza mabaya ninayafanya. Haya na elimu ana faida gani? Lakini anayemwogopa Mungu, kama tulivyosema mwanzo, kule kumuogopa kwako Mungu kukuzuia usimaasi Mungu. Mtume akamwambiaje maswahaba? Mimi ninajua zaidi kuliko mtu yoyote, na lau nyinyi mngekuwa mnajua kama ninavyojua mimi, la dhahiktum qalila wala bakaitum kathira, mngecheka nyinyi kidogo tu, msingekuwa mnacheka cheka ovyo keke keke, kukenua kenua ovyo tu. Kwa nini? Kwa sababu kukenua kenua ovyo, kucheka cheka ovyo inaweza ikapelekea ukaghafilika. Kughafilika kunatokana na nini? Kwa kila mara kucheka, kila mara kucheka.
Na ndio maana Mtume ukimsoma katika sira yake, kana mutawasila al-ahzan, ndio alivyokuwa Mtume, muda wote alikuwa na huzuni. Dhahkuhu atabassum sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anacheka lakini kucheka kwake anaonesha meno bila ya sauti, itokee tu sehemu nyeti tu ambazo kwamba alikuwa akicheka mpaka sauti ikasikika. Kwa nini? Kwa sababu kucheka sana kuna kufanya ukaghafilika, ukapumbazika na dunia. Kila mara kucheka, kila mara kucheka, kaa ukawa mtu mutayaqid, unafikiria ninafanya nini, ninatenda nini. Hujakatazwa kucheka, lakini tunazungumzia hadithi ya Mtume aliposema mngecheka kidogo mngelia sana, kwa sababu mbele huko mnapofikia mshajua mnafikia wapi.